Wanawake TV.
Habari, mimi naitwa Mary Vonne Pool, ni balozi wa heshima wa Seychelles Tanzania, vile vile ni founder ya African Reflections Foundation. Siku ya leo tumekuja kugawa mtungi ya gas nishati ya ni safi ambayo tumeungana na shirika ya Oryx, ametusupport hivi tunaweza kugawa kwa wakina mama. Sisi tumefanya nini? Tumefanya mazoezi, tulikuwa timu yetu ambayo ilikuwa hapa, tumeenda kuangalia wakina mama mbalimbali ambayo wanaweza baadaye kununua gas ambayo tunajua kama watu wengine wanapewa zile, lakini baadaye hawezi kununua kufanya refill. So leo tumehakikisha tunayo zile ticket ambayo tumetoa kwa watu 400 hivi wanaweza kuendelea baadaye kununua ku refill. Tumewaeleza kila kitu, hatari yake ya kutumia mkaa. Tumewaeleza, tumefanya training ambayo tumewaeleza kwamba kutumia gas ni na tunza mazingira na tunza afya yao, ni kitu kama hizi.
Hata kwa nini mmeamua kugawa gesi kwa wamama?
Tumegawa gas kina mama kwa sababu mimi na support sana Mama Samia ambayo alianza yeye ku launch ile program ambayo ni nishati safi.
Labda itaondolea changamoto kwa kiasi gani wa kupata hizi gesi?
Sisi tumeangalia yani kiasi kutumia mkaa anaweza kufika hata 100,000 kwa mwezi, lakini tumia gasi ya Oryx ya nishati safi ni watanunua 23,000 kwa mwezi. Kama tumeona pale wakina mama wamechukua dakika tu kupika chakula, na hichi wamefurahi sana, na tuendelea kusupport, tunaomba Oryx tuendelea kusupport sisi.
Mimi naitwa Meja Edward Floyd Goele, ni mkuu wa wilaya ya Rufiji, lakini kwa sasa nimekaimu wilaya ya Mkuranga. Leo tulikuwa tunafanya ugawaji wa mitungi ya gesi, mitungi 400 ambayo imegawiwa kwa na mama wa kijiji cha Kinene, kata ya Mwalisembe, ndani ya wilaya ya Mkuranga, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Rais za kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi au nishati mbadala, tukitoka kwenye matumizi ya kuni na matumizi ya mkaa, ikiwa ni azma yake ya kulinda mazingira au kutunza mazingira kwenye maeneo yetu. Sasa nitumie fursa hii kumpongeza sana mwakilishi wa gesi ya Oryx, lakini pia na hii shirika la African Reflection Foundation kwa namna alivyoweza kushirikiana na kuhakikisha wanagawa mitungi hiyo kwa kina mama, tena wale wa hali ya chini kabisa kwenye eneo la kijiji hiki cha Kinene. Sasa wito wangu kwao ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunasimamia yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, lakini tunaacha matumizi ya kuni na gesi, kuni na mkaa, badala yake tutumie gesi ambayo ni gesi safi na salama kwa ajili ya matumizi ya kupikia. Lakini tumeona pale kuna faida nyingi ya kutumia gesi hii, kwa sababu kwanza tuna save hela, lakini pia ni nzuri kwa ajili ya afya ya kina mama yetu. Lakini pia tumeona hasara ya kutumia mkaa na kutumia kuni. Kwa hesabu za haraka haraka tumeona matumizi ya mkaa na kuni tunaweza tukafika 30,000 mpaka 40 mpaka 60 kwa mwezi. Lakini kwa matumizi ya gesi tumeona kubadili mtungi wa gesi mdogo ni shilingi 23,000 tu. Kwa hiyo itawasaidia wale wananchi wa hali ya chini ambao walikuwa muda wote wakihangaika kutumia kuni, gesi, ikiwaathiri afya yao, lakini pia hata kipato. Kwa hiyo nini cha kufanya ni kwamba jamii nzima lazima ikubaliane na iunge mkono jitihada ya Mheshimiwa Rais ambayo wenzetu wa Oryx pamoja na taasisi hii ya African Reflection Foundation ambao wanaifanya sasa kusambaza gesi kwa kina mama, tena wale wa hali ya chini kwenye maeneo ya vijiji vyetu. Sasa wito wangu ni kwamba sote wajibu wa kutunza mazingira ni wa kwetu. Tusimwachie Mheshimiwa Rais peke yake wala tusimwachie mtu mmoja. Tuna wajibu wa kutunza haya mazingira kwa sababu tukitunza mazingira yatatutunza. Lakini tukiacha kutumia kuni na mkaa, tutaendelea kutunza hiyo mazingira ambayo tunayazungumzia hapa. Lakini pia tutapunguza gharama kubwa, lakini tutatunza afya zetu. Sasa nimewaomba kina mama ambao wamepata gesi leo Kuhakikisha kwamba hawaendi kuuza hiyo mitungi ya gesi, badala yake wakaitumie, na inapokuwa inakwisha. Nimefurahi kwamba tutaanzisha kituo cha usambazaji wa gesi kwenye eneo hili ambalo hiyo taasisi itafanya jitihada hiyo ya kuanzisha hicho kituo cha usambazaji kwa kushirikiana na wasambazaji wakubwa wa Oryx kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kina mama watapata fursa ya kuweza kuwa wanabadilisha pale ambapo gesi.
Wanawake TV.